Katika shehia ya Piki na zoezi letu la ugawaji wa shahada za mpiga kura, na katika hii senta yetu tunajumuisha watu wa shehia ya Piki ambao ndani yake mna Bagamoyo pia, lakini pia watu wa Kisiwani. Kiujumla zoezi linaenda vizuri kama unavyoona, wananchi wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo jambo la kushukuru kwamba watu wamekuwa waelewa sana, kwa maana kwa yoyote ambaye atakosa nafasi ya kuja hapa tunamkaribisha ofisini kwetu kule wilaya Wete kwa siku za kazi ile kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2 au saa 1:30 mpaka saa 9:30 alasiri. Tunawakaribisha sana wananchi wote.
Na zoezi la ugawaji wa kadi za vitambulisho vya wapiga kura ambao waliandikishwa mwaka 2023 24, na zoezi kwa kweli linakwenda kwa wepesi sana. Hapa katika shehia hii ya Chimba ni kwamba mpaka sasa hivi mtokezo wa watu haujawa mkubwa sana, lakini kila mwananchi ambaye anajitokeza hapa kuja kufuata haki yake basi hapati kukaa msongo, anashughulikiwa mara moja, anaondoka zake. Kwa upande wa wananchi hakuna malalamiko, kila anayekuja anachukua kadi yake anaondoka. Kwa hiyo huwezi kukuta msongo. Kwa hiyo wito kwa wananchi ambao hawajachukua kadi zao wajitokeze kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kuchukua kadi zao. Kadi zao hizi ni haki zao za kidemokrasia na ni huru, hazina ubaguzi, anapewa kila mwananchi ambayo amejiandikisha. Kwa hiyo wananchi wote wajitokeze, na kila anayepata taarifa hii iwe hamasa kwa mwenzake kumfahamisha kutokana na majimbo mengine ambayo yanaendelea kugawiwa. Zoezi hili tunalifanya kila Jumamosi na Jumapili kama operation kuwafuata wananchi kwenye maeneo yao ya shehia. Lakini ukitoa siku za shehia ambazo tunagawa Jumamosi na Jumapili, pia kuna siku za kazi kutoka Jumatatu hadi Ijumaa tunagawa kwenye ofisi zetu za wilaya. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba kadi zote ambazo za wananchi hawa walioandikishwa kupiga kura waweze kuchukua kadi zao kwa wakati.
Zoezi hili la kuchukua vitambulisho, Mungu ametujalia kuwa linakwenda kwa usalama na amani, na kitu pekee ambacho kinasaidia ni kwamba wanaotoa hivi vitambulisho, tunashukuru Mungu, wachapa kazi na anatupatia kwa muda sahihi. Kitu cha pekee naomba kuwashauri vijana wenzangu kuwa tujihamasishe juu ya swala zima la kuja kuchukua hivi vifaa, kwa sababu huenda au ndivyo ilivyo ya kwamba vinaweza vikatusaidia hapo mbeleni na pia kuweza kutusaidia kuweza kuchagua kiongozi aliye bora katika nchi yetu.
Zoezi ni zuri, halina usumbufu. Ukifika unaingia ndani, unasajiliwa kwanza, baadaye unaenda ile sehemu ile pale, unapewa kitambulisho chako, hamna shida. Washauri wote wafike katika kituo cha Piki kuja kuchukua shahada zao, hakuna usumbufu wowote.